Kwa majina mimi naitwa ndugu Godfrey George Ng'ariba, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Makazi yangu mimi naishi Tarime, Komani. Leo nimechukua fomu na kurejesha fomu ya kuwania ubunge wa jimbo la Tarime mjini. Kwangu ni faraja kwa sababu ni maamuzi ambayo ni mazito na magumu ambayo nimeyafanya, kwa sababu baada ya kufanya analysis zangu na kujihoji na kujua kwamba nina fit kukaa kwenye hiyo nafasi. Maamuzi yangu ya kugombea, ya kuchukua fomu hii ya ubunge kugombea jimbo la Tarime mjini nimeyafanya hivi karibuni, japokuwa maandalizi ni ya muda mrefu, lakini nimeyafanya hivi karibuni. Hasa maamuzi yangu haya ya kuchukua fomu ya kugombea ubunge niliyafanya siku ya tarehe 27 na ni baada ya kumwangalia na kumsikiliza vizuri Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuwa akihutubia bunge. Alizungumza mambo mengi ambayo ameyafanya nchini, lakini pia aligusia na akaonesha mwelekeo wake baada ya uchaguzi wa Oktoba. Kwa hiyo nikahisi kwamba na naamini kwamba anahitaji watu wa kumsaidia. Sasa kwa maamuzi haya naamini nakwenda kumsaidia endapo Chama cha Mapinduzi kitanirejesha. Na mimi ombi langu ni kwamba Chama cha Mapinduzi katika watu watatu watakaorejeshwa na mimi ni wemo. Lakini pia nimeguswa sana na speech ya Mheshimiwa Rais. Ameongea mambo mengi sana, lakini kuna moja zito ambalo alizungumza binafsi lilinipa amani na natumia nafasi hii sana kumpongeza na kumshukuru Rais. Alizungumza na alitoa maagizo kwa jeshi la polisi kudhibiti vitendo vya watu wanaopotea. Na hili likanigusa kwa sababu tunaye ndugu yetu Daniel Chonchorio ambaye ni mkazi wa Tarime na ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa ambaye kimsingi alikuwa amejiandaa kugombea bunge jimbo la Tarime mjini. Kwa hiyo nitumie fursa hii pamoja na kumshukuru Rais kudedicate hii fomu ya ubunge ambayo nimechukua na kurejesha leo kwa ndugu yetu Daniel Chonchorio ambaye alipotea tarehe mwezi wa 3, tarehe nafikiri nimesahau. Kwa hiyo na dedicate hii fomu kwa Daniel Chonchorio huko alipo, Mungu amtunze. Lakini pia na dedicate hii fomu kwa familia ya Daniel Chonchorio. Yeah, kwa hiyo nikiamini kwamba siku kama hii pengine angekuwa akichukua hii fomu kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, mimi nina uwezo wa kuitumikia hii nafasi kama chama kitanirudisha, lakini pia changamoto zote ambazo zipo, lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi imeainisha kwa wingi, kwa ubora zaidi mambo ambayo tutakwenda kuyasimamia. Na mimi yapo mambo ambayo yanawagusa wananchi kwa ujumla, na mbali na ilani, mimi nitakwenda kuchukua vipengele ambavyo vinawagusa hasa watu wa Tarime mjini. Kwanza, Tarime mjini kuna changamoto ya maji. Watu wengi wanatumia maji ya visima ambavyo wamechimba wao, lakini pia tuna idara yetu ya maji ambayo haitoshelezi. Kwa mimi nikipata nafasi na ridhaa hii, maji tutakwenda kuyatoa Ziwa Victoria, yatakuja Tarime. Lakini pia ukiangalia sensa ya mwaka 2022 utaangalia kwamba population kubwa ni ya vijana, na ukiangalia vijana wengi pia hawana ajira. Kwa hiyo kwa maarifa yangu sasa, kwa sababu pia nimekuwa mtaani kwa muda mrefu, tutakwenda kuibua pia fursa nyingi ambazo zitakwenda kuwasaidia hawa vijana. Tukiangalia tumezungukwa na mgodi. Huu mgodi wengi wanaamini wa Tarime vijijini, lakini unahitaji kuwanufaisha watu wa Tarime kwa ujumla. Na ukiangalia pia tuna migodi midogo midogo ambayo ipo karibu hapa. Hizo ni fursa ambazo sisi, mimi kama endapo nikiwa mbunge, nitakwenda kutafuta fursa na kuangazia ili vijana wapate ajira. Kwa hiyo ni mifano tu michache, lakini ipo mingi ambayo muda ukifika nitaendelea kuchanganua moja baada ya nyenzake. Asante sana mwana.